Ladies and gentlemen, mtazamaji wangu, sasa hivi kizaazaa kimeweza kushuhudiwa katika Nairobi CBD, ambapo sasa hivi Law Society of Kenya LSK wameweza kusitisha na kuweza kutatiza shughuli za uchukuzi Nairobi CBD, ambapo sasa hivi wameanza maandamano yao kirasmi. They want to march to STATEHOUSE, huku wakiandamana dhidi ya mauaji ya the one of the advocates Kyalo Mbobu ambaye aliweza kuwa shoot and killed katika wiki iliyopita ama siku chache zilizopita akiwa katika shughuli zake za kawaida hapa katika kaunti ya Nairobi. Je, who killed this advocate? What was the intention of this killing of Kyalo Mbobu? Na zaidi ya yote, this shows that the current regime led by President William Ruto sasa hivi inataka kuhakikisha kwamba the intimidation and the silencing those advocates, those bloggers, those Kenyans who are protesting and trying to rectify the government na kuikosoa serikali, sasa hivi wanahakikisha kwamba they want to silence them by either killing, abducting and arresting them. Ni mambo, mtazamaji wangu, ambayo yanaendelea kuzua mijadala mikali katika mitandao ya kijamii. Na sasa hivi kwenye kanda ya video ambayo nimeweza kukuonyesha, the LSK members, yani Law Society of Kenya, wameamua kuandamana and they have said that the government was involved in this deal. Mtazamaji wangu, this is not the first incident. This is not the first incident ambayo imeweza kutokea katika taifa la Kenya. Katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, somebody by the name Msando, Chris Msando was killed. Alikuwa anashughulikia mambo ya IEBC, aliweza kukatwa na kumalizwa, na wengine wengi waliweza kukandamizwa. Katika serikali ya Mwai Kibaki, so many people were killed. George Saitoti alimalizwa, Orloo Ojode alimalizwa, na wengine wengi ambao walikuwa katika kile kikapu cha kupeana ushahidi katika mahakama ya ICC wakati kesi yake Rais mtangulizi Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na naibu wake wakati huo Rais wa sasa William Samoei Ruto. Wale washahidi waliweza kukandamizwa, wengine wakauawa na kupatikana katika hata bonds na mito mbalimbali. Tuachane na hayo. Katika serikali ya Moi, katika serikali ya pia Kenyatta mwenyewe, Jomo Kenyatta, watu wengi waliuawa. The likes of Anyona, the likes of Tom Mboya were killed. And those who killed them were the government. But behind the scenes, serikali inaonekana kujitetea, kujitenga, na zaidi ya yote inajaribu kujifanya haielewi chochote. But behind the scenes, the government knows what it is doing. Ladies and gentlemen, iwapo serikali ama serikali ambazo zinaendelea kutugovern na kutuongoza zinaendelea kufanya mambo kama haya, taifa linaelekea wapi? Because in each and every government we have seen so many people killed. The other day, Albert Ojwang was killed. Aliweza kukamatwa na zaidi ya yote kupelekwa katika kituo cha polisi ambapo finally maafisa wa polisi walisema ya kwamba aliweza kujigongesha katika ukuta wa cell na kufariki. Those statements were drafted. But later there is an officer who leaked the information, akasema ya kwamba they were given an authority to deal with the man simply because Albert Ojwang was trying to oppose the government. He was a blogger. Content creators, bloggers, and even learned friends and learned fellows ambao wanajua sheria, ambao wameamua kutetea taifa la Kenya na kuamua kutetea Wakenya kwa kijumla, wameonekana kuzimwa na serikali ambayo ipo mamlakani. Yani the government don't want to be right now be questioned, be corrected. And this has happened because serikali ya Rais Ruto sasa hivi iliweza kuteka opposition na kuingisha katika serikali.
Sasa hivi broad-based government inafanya vitu kivyake. Raila Odinga alikuwa the opposition, ameingia katika serikali. Right now we are seeing so many people killed, so many people intimidated, na hakuna mtu hata mmoja ambaye anashughulika. Nikirejelea kwenye mwendelezo wa makala yetu ya siku ya leo, sasa hivi the LSK members wameamua ya kwamba they want to know the reason as to why this advocate Kyalo Mbobu was killed, shoot and killed by innocent person ambaye aliweza kuonekana akiwa juu ya pikipiki. Ladies and gentlemen, to a normal sense, into a normal situation, hakuna vile mtu anaweza toka from nowhere afike mahali ulipo na kupiga risasi iwapo hajakupangia, iwapo hajaamrishwa, iwapo hajakutrack na kujua mahali ulipo. And the person who ensures that this deal is successful is your close friend, and that is what is happening currently. Je, ni kaunti ya Nairobi iliweza kufanya mambo haya ama ni viongozi wapi waliweza kuhusika katika kifo cha Kyalo ama cha Bob? Ni mambo ambayo yanahitaji kupekuliwa na kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini cha kusikitisha, amini usiamini mtazamaji wangu, even if they are going to march to STATEHOUSE, at the end of the day there is no evidence, there is no suspect who is going to be arrested simply because of killing this man. Na iwapo ni serikali ilipanga njama hii, and 90% the government knows what happened, this is not going to be done in a very genuine way. Serikali itatudanganya na mwisho wa siku the deal will be done. And therefore ni mambo ya kawaida. Injustice has now been involved in the Republic of Kenya, ambapo mwananchi wa kawaida hapati haki yake. Na zaidi ya yote, mtazamaji wangu, tunaweza kujiuliza maswali kutokea sasa hivi hadi kesho na hatuwezi pata majibu yake. The protest is ongoing. They are trying to fight for their own fellow, wanatafuta haki na wanaandamana. Na huenda at the end of the day some of these LSK members, the Law Society of Kenya, huenda wengine wakapigwa risasi leo hii, huenda wengine wakakimbishwa, wengine wakaumizwa simply because they are protesting, and the government will draft a statement and say that they were causing chaos, dramas, interrupting daily businesses in Nairobi CBD and the destruction of property. And this one is done by the government. When at the end of the day, that is what we are going to witness. Hebu tusubirie tuone ni kipi haswa kinaweza kutokea na kuendelea siku ya leo. Je, haki itapatikana baada ya LSK kuweza kuandamana sasa hivi? Toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our videos. Keep subscribing, keep commenting, keep sharing, and above all remember to subscribe and put a notification bell, ndiposa tunapokuletea taarifa kama hizi siku zote tunakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. Let's meet in our next videos and episodes.